Naam, karibu sana katika kipindi cha PAMBANUA, kipindi ambacho moja kwa moja chenyewe kinakupa elimu kuhusu masuala mbalimbali ya sheria. Na kumbuka kipindi hiki kinaletwa kabisa kwa nguvu kubwa na kwa uwezeshaji mkubwa kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. LHRC ndio wadhamini wakuu wa kipindi hiki na ndio moja kwa moja wanakiwezesha kipindi hiki kuweza kufanyika kwa namna hiyo, na ndio maana unajifunza mambo mengi kutokea hapa Channel 10 kupitia kipindi cha PAMBANUA. Yako mengi sana ambayo umejifunza tangu kipindi hiki kinaendelea, lakini vile vile yako mengi pia ambayo utarajie kuyapata kutokana na sheria. Lakini kumbuka safari hii tupo katika kuelekea uchaguzi mkuu, lakini vile vile marekebisho ya katiba ama kupatikana kwa katiba mpya ya Tanzania ndio kitu mambo makubwa ambayo yanaendelea, na hivyo Kituo cha Haki na Sheria, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nacho pia hakiko mbali sana kukufanya wewe uwe karibu na hiyo katiba ama kuelekea huo uhuru wa kuchagua na mambo mengine katika uchaguzi mkuu. Katika juma lililopita, kama unakumbuka, tulikuwa pamoja na William Mtwazi, yeye pia kutoka kituo cha, ni mwanasheria kutoka kituo hicho cha Sheria na Haki za Binadamu. Tuliweza kuzungumza namna ambavyo elimu ya uraia pamoja na mpiga kura, mambo mengi sana ambayo jinsi waliweza kufanya. Alikuwa miongoni mwa timu ambazo zilienda kufanya hivyo, na tulisikia ikiwa ni sehemu ya kwanza. Leo basi tutaendelea na mada hiyo hiyo ya mrejesho wa utoaji wa elimu ya katiba kwa wananchi, namna gani Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kimeweza kufanya hivyo na mrejesho wake ukoje. Basi leo hii nitakuwa naye Jelin Fuko, yeye ni mwanasheria pia na ni mtafiti wa masuala ya katiba kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, ambaye moja kwa moja naye pia atatuelezea namna ambavyo watu waliweza kuyafanya hayo mambo na akaweza kufanya. Karibu sana Jelin.
Asante, nashukuru.
Ndiyo. Naam, sasa mimi ni Ezekiel Mwambopo. Sasa moja kwa moja tuanze ili pengine tuweze kujua bila kupoteza wakati. Dada Jelin, wewe utuambie kwamba labda pengine utupe walau picha kidogo sehemu ambazo pengine mliweza kupita nyinyi, ni sehemu maeneo gani hayo, wananchi wangapi, labda pengine kwa takwimu ya haraka haraka kwamba ni watu wangapi mliweza kuwafikia.
Yes. Asante sana ndugu Ezekiel. Kwa ufupi ni kwamba sisi Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tumekuwa tukitoa elimu ya uraia katika masuala ya katiba na kuhakikisha wananchi wanapata nafasi ya kushiriki katika mchakato mzima wa kutengeneza katiba yake. Na mbio zetu za kusimamia swala la katiba hazijaanza leo, zimeanza toka mwaka 1995, ikiwa ni moja ya ajenda kubwa sana ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Sasa katika mambo mengi tunayofanya katika masuala ya katiba, mojawapo ni kuhakikisha tunafika Tanzania nzima na kujitahidi kuwafikia wananchi, kuwapa elimu hii ili waweze kushiriki wakiwa wanajua na wakiwa na taarifa sahihi. Kwa mimi binafsi nilikwenda mkoa wa Ruvuma, na katika mkoa wa Ruvuma tulitembelea wilaya zote, tulikuwa na wenzangu wanne na tulitembelea wilaya zote za mkoa wa Ruvuma, ambapo tulikuwepo Songea mjini, tulikuwepo Songea vijijini, tulikuwepo Nyasa, tulikuwepo Namtumbo, Mbinga, Tunduru, kote tuliweza kufika na tulijitahidi kuhakikisha kwamba tunafika katika kata nyingi na karibu vijiji 625 tuliweza kuvifikia katika mpango huu wa kutembelea wananchi na kuwapa nafasi ya kupata elimu. Nakumbuka kwamba elimu hii ilikuwa inatolewa na jopo la wanasheria pamoja na wakufunzi katika masuala ya katiba. Kwa hiyo tuliweza kufika kweli huko Ruvuma na kuweza kuonana na wananchi wengi. Karibu na tulikuwa na mikutano ya ndani na mikutano ya hadhara na katika mikutano yote kwa kweli tulikuwa tunapata watu wengi. Kwa hiyo tulijaribu kulenga magrupu yote, makundi yote katika jamii.
Labda Jelin, utuambie labda pengine kwamba ni takriban kama siku ngapi hivi mlitumia katika hiyo eneo kwa timu yenu nyinyi sasa? Timu yenu nyinyi mlitumia kama siku ngapi ndani ya zile siku ambazo LHRC, nakumbuka mlikuwa na time frame yenu, lakini sasa nyinyi timu yenu ilikuwa pengine muda gani mliweza kuchukua?
Kwa sisi timu yetu tulikaa siku karibu 20.
20. Oh, kwa ni siku zote 20, si ndio?
Mkoa mzima, siku zote 20.
Okay. Sasa na kazi zote zilikwenda sawa sawa.
Zilikwenda sawa sawa na tulikuwa timu ya watu karibu 4. Ndio, kwa hiyo tulikuwa tumeweza kujitahidi kwa kiasi kikubwa kuwafikia watu wengi sana. Ndio, kuna ile mikutano ambayo tulikuwa tumepanga tunafika, lakini pia tulipokuwa tukikuta kuna mkusanyiko wa watu njiani tukiwa tunaenda, tulikuwa tunasimama na kujaribu kuwahamasisha pia wajiandikishe, lakini pia kuwapa hii elimu ya katiba.
Oh, elimu ya katiba.
Ndio.
Sawa, umezungumza kuhusu elimu ya katiba na moja kwa moja umesema kwamba kuna elimu ambayo mlikuwa mnaitoa kwa sababu hiyo ni elimu inahitajika, ni muhimu na inafahamika umuhimu wake.
Ndio.
Sasa labda pengine utuambie nini pengine mapokeo yalikuwaje, jinsi watu walikuwa wakipokea elimu, hebu tuambie labda pengine ilikuwaje?
Kimsingi unajua Ezekiel, kule mikoani kuna mambo mengi. Wakati naenda nilikuwa natarajia, kwa sababu nilijua ninaenda mkoa wa Ruvuma, ni mkoa wa wakulima, wakulima wa tumbaku, wakulima wa mahindi na wakulima wa pamba. Nikajua labda issue nyingi ambazo wananchi wangependa kujua labda ni jinsi gani katiba inaongelea masuala ya wakulima. Lakini nilishangazwa.
Sana kwanza kukuambia kwamba wananchi wanaelewa sana kuhusiana na masuala ya katiba. Wengi wanaelewa. Kuna sehemu chache ndazielezea hapo mbele. Kidogo hali ilikuwa tofauti, lakini maeneo mengi wananchi wanaelewa sana. Na sio tu kwamba wanaelewa masuala ya katiba kwenye masuala ya kama ile niliposema yanahusu wao kwamba kilimo, hapana. Wananchi wa sasa hivi wanaelewa masuala ya katiba kuanzia utawala, masuala ya mifumo ya nchi, masuala ya uwajibikaji, masuala ya demokrasia, masuala ya haki za binadamu, masuala ya uhuru wa mahakama. Yani kwa ujumla wananchi wanaelewa sana. Kwa mfano, wananchi walikuwa wanapenda sana kujua kwa kiasi gani mawazo yao yameingizwa katika katiba pendekezwa. Na nilikuwa nashangazwa na jinsi walivyokuwa wananiambia maswala yao. Kwa mfano, kuna swala zima la kuhusiana na uongozi. Walikuwa wanasema, hem, tuambie dada, hii katiba pendekezwa wamesema mawaziri wasio wabunge. Kwa sasa inabidi uanze kurudi, unaambia hii katiba pendekezo, anasema hapana, mawaziri lazima wawe wabunge, watokane kwenye wabunge. Kwa hiyo hawajabadilisha. Sisi tulisema mawaziri wasio wabunge. Kwa hiyo wanaanza kuelezea maoni yao. Kwa mfano, kuna swala zima la Tanganyika, Zanzibar, Tanzania bara. Mwanzoni walikuwa wanasema hivi, yani maswala yalikuwa yanajiuliza, tunaona sheria mbalimbali kwenye TV wanasema Tanzania bara, Tanzania bara, Tanganyika iko wapi? Au kuna mzee mmoja ambaye alikuwa na kadri ya miaka 80 90 ambaye aliuliza swali ambalo ni hilo hilo, lakini aliliuliza kwa mfumo ambao ulinigusa. Aliniambia, dada, mwaka 1961 Disemba tulishusha bendera mkoloni, tukapandisha bendera nyingine.
Nyingine.
Ile bendera iko wapi? Iko kwenye rasimu, iko kwenye katiba pendekezo. Maana mimi nilikuwa natoa elimu najaribu kulinganisha rasimu imesema nini na katiba pendekezo imesema nini.
Naam.
Kwa hiyo wakawa wanauliza ile bendera iko huku, iko huku. Kwa hiyo sasa inabidi uone hilo swali ni unaweza ukadhani ni swali dogo, lakini mtu
Yeah. Dogo lakini
anakumbuka matukio ambayo makubwa ya kitaifa yaliyotokea huko nyuma. Pengine mimi sikuweza kuwepo kwa sababu sikuzaliwa, lakini kuna watu ambao vizazi vile walizaliwa wapo na wanapenda kujua.
Ndio.
Mwingine akaja akaniambia, dada samahani, naomba ufungue katiba pendekezo. Nikafungua. Soma kifungu cha ibara ya 29. Nikasoma hiyo ibara ya 29. Anyway, katiba pendekezo, katiba kwa ujumla vifungu vyake vinaitwa ibara, lakini kwa sababu haijapitishwa tunatumia vifungu.
Kifungu.
Kwa hiyo akasema cha 29 kifungu kidogo cha pili B. Nilivyosoma kile kifungu kikawa kinasema kwamba bunge litapewa yani bunge lina nafasi ya kutunga sheria ya kuruhusu viongozi wa umma kuwa na akaunti nje ya nchi. Sasa wakaanza kuniambia, he, tuambie hapo dada, sisi tulikuwa tunasema maswala, kwani tuna umuhimu wa kuwa na akaunti nje ya nchi? Kwa nini tusiwe tuna benki yetu? Kwa mfano hilo swali liliuliza Mbinga, wakasema sisi tuna benki ya watu wa Mbinga, viongozi wetu watu wa Mbinga, kwa nini wasitumie benki kama hizi kusudi waweze kusaidia? Kwa hiyo kimsingi wananchi walikuwa na maswali sana, wakawa wanapenda kujua kwa mfano haki za binadamu zimeandikwaje katika katiba pendekezo. Kwa hiyo unajaribu kuwaelezea, anakuambia kwa mfano haki ya afya ipo, ipoje? Sisi wazee tupo, tukoje? Kwa mfano tumesikia kuna mzee mmoja alinifurahisha na mtumbo, akaanza kusema nimeambiwa sisi wakulima tumechanganywa na wafugaji, alafu vifungu vimefyatuka, wafugaji wote tumechanganywa pamoja, mbona itatuletea ugomvi mkubwa? Kwa hiyo nikaanza kusema yani vifungu vinafyatuka. Kwa hiyo ukawa ni msemo ambao sasa umeanza pale, vifungu vimefyatuka, vifungu vimefyatuka. Kwa hiyo hayo ni baadhi tu ya mambo ambayo wananchi wa mikoani, tena mikoa kama Ruvuma Kusini wanayaongea.
Ruvuma na wanaongea.
Kwa hiyo ile expectation yangu ya kwamba nitaenda kule tuongelea masuala ya kwamba kilimo, pembejeo, sijui nini.
Pengine utafika kule pembejeo wao watatazama hayo tu.
Yaani walianza kwenye masuala makubwa, mengine mazito, mengine hata mimi mwenyewe sikuwa na majibu nayo. Yeah.
Sasa kwa maana hiyo sasa ndo mkapata kujiuliza kwamba ina maana watu wana elimu kiasi gani kuhusu katiba. Kumbe wamepitia, kama wanafikia hatua wanakwambia fungua kifungu fulani.
Fungua kifungu.
Kwa maana hiyo wamepitia hao watu.
Ni kweli na ndio maana hiki kifungu nakikumbuka sana. Pia kuna kifungu kingine cha 58 kinahusiana na haki za wazee. Ni kifungu ambacho walikuwa wanasema kifungue, tusomee, soma kwa nguvu. Alafu wananiambia soma kifungu cha 134 kwa mfano. Kifungu cha 134 kinasema bunge lina uwezo wa kufuta masharti ya katiba hii.
Masharti, naam.
Wananiuliza sasa wakiwa wanafuta watatufuta tena kutuuliza kama tufute au tusifute. Nikamwambia kifungu hakijasema kama mtafuatwa kuuliza. Kwa hiyo kwenye masuala ya kimaudhui wananchi kwa kweli wengi wengi walikuwa wanajua sana Maudhui sana walikuwa wanajua nini wanataka.
Okay.
Sasa vipi wanataka vimo ndo walikuwa wanatuuliza hiki kimo, hiki hakipo, hiki kikoje, kilikuwa ni kwa upande huo.
Wanaweza kwamba hiki kipo. Okay.
Lakini kuna maeneo ambayo wananchi bado walikuwa hawajui hata katiba ni nini, wala hawajasikia chochote.
Naam, yeah.
Kwa mfano tulienda wilaya ya Nyasa. Yaani hiyo wilaya mimi ilinishangaza sana. Unajua ile wilaya ni kwamba mpaka hivi tunavyoongea, miundo labda ndo inaenda, ni kwamba hawajawahi kupata umeme wilaya nzima hata kabla ya uhuru mpaka leo hii, miaka mingapi, karibu 50 na kitu, ambayo wananchi hawajawahi kupata umeme, hawajawahi kuona hata soda ya baridi ikoje.
Okay. Naam, hiyo ni changamoto ya kimiundombinu. Naam.
Lakini sio tu hivyo, pia wananchi wa kule hawapati redio yoyote ya Tanzania inayofika kule.
Oh.
Wananchi wa Nyasa Liuli huko wanasikiliza redio za Malawi. Hakuna television inayofika, hakuna redio. Kwa hiyo kimsingi ni kama kisehemu cha Tanzania ambacho kiko kimejitenga hivi. Na nikumbuka sasa hiyo ni wilaya tunaongelea.
Kimejitenga, kiko nje kabisa. Ni wilaya, naam.
Sasa watu kama hao hata ule uelewa kwamba kuna katiba hawaelewi. Unaambia inabidi mkajiandikishe kwenye BVR hawaelewi.
Hawaelewi, naam.
Kwa hiyo yani kwa hiyo ilikuwa ni ngumu kidogo, kwa hiyo ilibidi tuanze mwanzo, kuanzia mwanzo kulikuwa na kitu kama hichi kuelimisha.
Kwanza kuelimisha.
Lakini sio tu hivyo, hakuna mifumo rasmi ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kujifunza masuala ya katiba. Ukitoa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wanakuambia hatujaona mtu mwingine akija kufundisha mbali ya tume ilivyopita kukusanya maoni.
Mwingine akija kutufundisha.
Kwa hiyo kuna maeneo kama hayo ambayo bado bado kabisa wananchi hawaelewi, lakini wanaambiwa waende wakapige kura.
Kupiga kura.
Lakini pia kuna maeneo, kwa mfano Tunduru. Tunduru ni katika utafiti nilofanya unaonyesha kwamba wananchi wengi hawajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye grupu la watu ukaambia, jamani, nimekuja kuongelea masuala ya katiba, nataka niwape labda na nakala ya katiba.
Nakala walau muweze kuna.
Sasa ukitupa hatujui kusoma, unatupa nini? Nauliza hata mmoja hamna anayejua? Mmoja atanyoosha kidole, akija anasema basi soma hapa nione kama kweli unajua, anakwambia katiba pendekezwa.
Ah, sasa
Yani kwa hiyo hizo hizi ni gumu kidogo.
okay.
Kwa hiyo kuna maeneo ambayo bado kwa sababu ya jiografia yake na kwa sababu wananchi wako pembezoni sana, wanakuwa hata kupata hii elimu inakuwa ni ngumu, hata kama tukisema hii mifumo tuende nayo.
Okay.
Yeah.
Mtazamaji, kipindi ni PAMBANUA Kumbuka, na tunaendelea kutazama mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza na vile ambavyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu wao wanaendeleza elimu hii ya mpiga kura pamoja na uraia. Kumbuka tupo katika mchakato huo wa katiba mpya pamoja na kuelekea uchaguzi mkuu. Ndio jambo kubwa ambalo tunalitazama kwa siku hii ya leo, na hapa studioni niko naye Jelin Fuko ambaye yeye ni mwanasheria na ni mtafiti pia wa masuala ya katiba kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, akijaribu kutuelezea namna ambavyo wao wameweza kufanya na mchakato wa kusambaza elimu hiyo pengine na kuweza kuangalia ni jinsi gani wananchi wanauelewa kuhusu hiyo. Sasa ulikuwa ukiendelea kuelezea namna ambavyo changamoto labda pengine na ushirikishwaji wa wananchi kwa namna moja ama nyingine vipi, lakini mambo mliyokutana nayo huko.
Tena kabla hata sijasema changamoto zilizopo na ushirikishwaji, wananchi pia walikuwa wako na maswali mazito sana kwenye maswala yote ya mchakato wa zoezi zima la katiba unavyokwenda.
Naam.
Kwa mfano, kila sehemu tuliyopita tulikuta na tatizo la wananchi kusema hawajapata nakala za katiba. Na walikuwa wanaulizaje, mnatuambiaje tukajiandikisha wakati katiba hatujapata?
Katiba hatujapata.
Na uzuri ni kwamba tulikuwa maeneo mengi tulikuwa tunakutana na watendaji kata ambao walikuwa wanashiriki katika mikutano yetu, watendaji kata, watendaji wa kata, watendaji wa vijiji. Na kuna baadhi ya maeneo wanasema, kwa mfano kuna mtaa mmoja wenyewe wana wananchi 7,000 alafu wamepata nakala 20, kopi 20 tu.
20 tu.
Na hizo nakala 20 kwenye huo mtaa, manake zingine ziende kwenye taasisi zilizopo katika huo mtaa. Kwa wananchi 7,000 wanasomaje hizo nakala zilizopo? Ilikuwa ni tatizo kwa kweli.
Itamfikiaje kila mmoja katika wale 7?
Na hata watendaji wenyewe walikuwa wanasema inatupa changamoto kwa sababu hata sisi hatujui mifumo. Kwa hiyo wakaja na mfumo wa kusema unasoma unarudisha. Lakini kama unavyojua katiba ni kijitabu kikubwa kidogo.
Ni kitabu kikubwa kwa maana hiyo,
Kwa hiyo ukisema usome, na sio kitabu kama cha hadithi kwamba unasoma kwamba alikimbia hivi, hapana, ni kitabu ambacho unabidi utulie usome.
sio cha kusoma tu unapita.
Kwa hiyo kuna hilo tatizo kubwa sana la upatikanaji wa nakala za katiba.
Naam, naam.
Lakini pia walikuwa wanauliza kwamba hivi hii katiba pendekezwa inapitishwaje wakati wabunge wengi wakiwa hawamo bungeni?
Maana bunge alikuwa hapo ndio.
Wabunge unakumbuka kama sikosei Ukawa walikuwa hawapo, na wananchi wanauliza haya maswali kwamba inakuwaje wabunge wanatoka kwenye mchakato mkubwa kama huu wa kitaifa.
Naam.
Lakini sio tu kutoka, kwamba Bado inapitishwa ili hali watu hawapo. Kwa hiyo hayo ni maeneo ambayo wananchi walikuwa wanauliza sana kwenye masuala ya katiba, mchakato wake, lakini pia zile kwa mfano swala la kura za siri, kura za wazi.
Hizo nazo pia ilikuwa ni nini?
Hey, kura za siri, kura za wazi, yani ilikuwa ni karibu kila mkutano wa hadhara tuliokuwa tunafanya hili swali lilikuwa linajitokea, watu wanajiuliza, yani linajirudia linajirudia kwamba inakuwaje yani kwamba tunashindwa kama nchi kufikia makubaliano, tufanyaje?
Okay. Makubaliano kwamba
Kwa hiyo kulikuwa wanaonekana hapo kuna tatizo, lakini pia walikuwa wanauliza kwamba sisi kuna watu wanapita, nyinyi mmepita mmetuambia kura, mwisho wa siku kupiga kura ni jukumu yako kama utapiga kura ndio au hapana.
No, hapana.
Lakini kuna watu wanapita wanatuambia serikali hasa tupige kura ya ndio.
Tupige ndio.
Je, uhalali hapo ukoje? Kwamba tupige kura za ndio kwa sababu tumeambiwa na serikali au tufanyaje?
Au tufanye
Kwa hiyo sasa kuna huo utata.
utata ambao utata huu ambao upo kwamba sasa nyinyi mnapita mnatoa elimu mnasema mtu apige kura yeye aamue yeye kwamba au nini anachotaka, lakini vile vile kuna mambo mengi ambayo yanapita hadi matangazo yanapita sasa kwamba bana pigia kura ya ndio katiba inayopendekezwa, ndio mambo yanakwenda.
Kura ndio. Piga kura ya ndio. Umeona? Wananchi wanauliza haya maswali. Yaani mpaka nikasema, yani nilitamani sana serikali kama serikali tungekuwa tunapita nayo wasikie, kwa sababu wakisikia inawezekana ikabadilisha kabisa mfumo mzima wa michakato inavyokwenda.
Wasikie watu wanachozungumza. Labda tusaidie kitu kimoja nyinyi sasa, labda pengine namna ya kuwajibu walau kuwajibu hilo jibu, kuwajibu hilo swali, mlikuwa mnasemaje?
Kwa mfano tulikuwa tunawaambia kwamba ukiangalia sheria ya kura ya maoni inasema kwamba katika yani taasisi zilizotajwa pale kutoa kupewa kibali cha kutoa kura ya maoni ambacho kinatolewa na tume, serikali haimo.
Naam, kura maoni. Na haitakiwi itoe.
Kwa hiyo kimsingi serikali haitakiwi kupiga kisheria.
Oh.
Lakini pia tukumbuke kwamba tume ni serikali na ndio msimamizi wa zoezi zima la upigaji wa kura. Ni sawasawa wewe uwe referee, alafu hapo hapo uwe mcheza mpira, hapo hapo uwe golikipa, alafu hapo hapo uwe striker. Sasa unaenda unakaribia kufika kwenye goli kule unafunga goli, alafu unakimbia kwenda kudaka, alafu unajipigia filimbi piu offside. Umeona inavyokuwa? Kwa hiyo kimsingi serikali inabidi ikae pembeni, iachane kabisa na hizi kampeni za ndio au hapana.
Sawa sawa. Naam. Okay.
Waachiwe kinachotakiwa kufanya kimsingi ni waende wakatoe elimu ya watu wajue nini kinatakiwa kufanya, wasome, wakatoe hizi katiba, yani yale majukumu yake ambayo anatakiwa kufanya wenyewe hawayafanyi.
Kufanya naam, hawayafanyi. Wao wanakwenda moja kwa moja kusia kwao.
Wanafanya majukumu ambayo sio yao. Yes, kimsingi wanafanya majukumu ambayo sio yao.
Sawa sawa.
Sasa tukirudi kwenye swali lako ambalo ulikuwa umesema changamoto.
Naam, changamoto.
Changamoto ambazo ni kubwa ambazo naona zinaweza kuathiri kwa kiasi kikubwa zoezi hili zima, kama nilivyosema mwanzo, miundombinu ya mawasiliano. Wananchi ambao hawapati taarifa, hawawezi kusikiza taarifa habari kwa sababu hakuna umeme, kwa sababu hata kama wakiwa na umeme hakuna redio yoyote inayofika kule.
Hakuna umeme.
Hata redio Tanzania tu haifiki.
Hiyo.
Mimi nimekaa kwa mfano Mbamba Bay pale siku kama 3-4. Sikuwahi kusikia, na hizo redio za Malawi zenyewe zinasikika usiku na zinavyoongea kilugha chao.
Nasikika usiku. Kilugha chao cha Malawi.
Kwa hiyo sasa tunaona kuna group la watu ambao wanaishi kama kwenye kisiwa.
Kama wametengwa.
Ehe, na sijui kuna taratibu gani zinatarajiwa kufanyika kuweza kuwafanya wale waingie kwenye kundi.
Za kuweza kwa sababu
Ya, hilo ni mojawapo. Lakini la pili, kusoma na kuandika. Wananchi wengi hawajui kusoma na kuandika.
Ishu nyingine.
Kuna maeneo watu hawajui kusoma na kuandika wengi, na wengi wako katika grupu la kupiga kura. Sasa unamwambiaje akapige kura ya katiba hajui kusoma na kuandika?
So wala kuandika.
Mifumo gani tunaiandaa kuhakikisha hawa wananchi wanapata elimu hii? Na kama nilivyokuambia, maeneo yote tuliyopita kwa mkoa wa Ruvuma hakuna elimu rasmi ya uraia na masuala ya katiba iliyotolewa, ukitoa tulioifanya sisi na ile ambao according, yani ukiwasikiliza hao wanakuambia waliopita kwenye masuala ya katiba ni watu wawili, tume na nyinyi.
Watu wawili. Tume na nyinyi.
Kwa sasa kwa kweli kunahitajika nguvu sana.
Kubwa.
Yani hata kama tunataka kuliongelea swala la upigaji kura kwa mwaka huu tuliache kwanza, kwa sababu wananchi wengi bado hawawezi kushiriki.
Naona.
Lakini kingine kama nilivyosema ni upungufu wa katiba pendekezwa.
Okay.
Katiba pendekezwa ni chache nakala.
Nakala hizo.
Lakini pia wananchi wanaulizia nakala za rasimu ya pili, hawakuwaigi kupata.
Aha, ndio.
Wanasema tungependa tupate rasimu ya pili, tujue kiliandikwaje na tuje kusoma na katiba pendekezwa tujue kimeandikwaje. Hawajawahi kupata rasimu ya pili, wanasema walipataga rasimu ya kwanza kwa wingi, lakini hawajapata katiba pendekezwa.
Kwa wingi.
Kwa hiyo ni kilio kwa kweli, iko ni kilio kikubwa sana kuhusiana na rasimu.
Ya, nafikiri hizo ni changamoto kubwa kimsingi, lakini pia kuna changamoto nyingine. Kwa mfano bado mi nimeshindwa kuelewa kuna ugumu kidogo kati ya mawasiliano kati ya tume na wale serikali zilizoko mikoani. Kwa mfano tume wanakupa kibali, nenda kafundishe elimu ya uraia. Ukifika mikoani kuna wakuu wengine wa wilaya hawaelewi, yani wanazuia kabisa zoezi zima lisifanyike.
Wilaya.
Kwa sasa unaanza kuuliza hii communication, mawasiliano haya kati ya serikali na serikali yenyewe yakoje na kwa nini tunazuia?
Haya yakoje serikali hao
Na nakumbuka kutoa elimu ya uraia ni swala la kisheria ambalo limewekwa na sheria ya kura maoni kwamba wananchi taasisi zitaenda kutoa hizi elimu kwa wananchi.
Ndio. Ndio.
Sasa kama tutashindwa kuzuia, tutazuia hizi taasisi kufanya hizo kazi na at the same time serikali haiendi, inakuwa tena tatizo kubwa.
Naam. Sasa na nyinyi changamoto hiyo mlikutana nayo, maana kule Musoma tulisikia changamoto hiyo ilipatikana. Sasa na nyinyi kule kwenu huko katika wilaya zenu mlizopitia.
Kwa katika wilaya ya Ruvuma sisi tuliweza kupita kwa wakurugenzi, hatukupata changamoto hiyo sana, isipokuwa changamoto zilikuwa zinakuja kwa watendaji wale ukienda sasa kwenye mkutano wa hadhara kule, yani kuna propaganda.
Aha, kwa watendaji. Ah, wale wahadhara ule anakuambia mimi kwamba
Wamesha kusikia mkutano wa hadhara unaambiwa tuchague mwenyekiti.
tuchague mwenyekiti.
Kwa hiyo nakwambia subiri kwanza tuchagueni mwenyekiti kati ya watu waliohudhuria. Kwa hiyo propaganda ili muweze kuchelewa muda na wakati mwingine kunakuwa na mvua, watu hawawezi kukaa pale kusubiri eti nyinyi mchague mwenyekiti kwa sababu tu ya hizo propaganda ambazo zimewekwa.
Hawezi kukaa, naam. Oh, naam. Okay. Sawa sawa. Haya, hayo ni mambo pengine ya changamoto ambazo mmekutana nazo. Sasa haya mmeshayaona hayo. Nyinyi kama nyinyi sasa, kutokana kwamba nyinyi ndo watu wa kuwafanya watu wawe kuwarejesha watu na watu wana matumaini. Sasa ni kitu gani ambacho pengine mliweza kukifanya ama mmeadhimia kukifanya ama pengine mnaona kifanyike ili mambo haya pengine yaweze kubadilika wakati tunakimbizana na muda wetu, dada Jelin, labda pengine ni kitu gani?
Kimsingi mambo mengi yanatakiwa kufanyika na mambo haya yanatakiwa kufanyika katika ngazi mbalimbali.
Naam.
Kuna ngazi ya serikali, ngazi za taasisi zisizo za kiserikali, wananchi wenyewe na serikali za mikoa, wote, kila mtu kwa nafasi yake anatakiwa kufanya. Kwa mfano tukianza na serikali.
Naam.
Serikali kwa kweli inabidi kama tunataka kweli tudhamirie tupite katika kutengeneza katiba ambayo itakuwa na mwafaka na katiba ambayo ni nzuri kwa ajili yetu, lazima mambo mengi yafanyike.
Naam.
Kwa mfano wananchi hawa wapate hizi na elimu, yani wapewe nafasi ya kuweza kupata hizi elimu za katiba. Lakini sio kupata nafasi, kuruhusu hizi taasisi zinazokwenda kufanya kazi kwa uhuru bila kubanwa banwa. Kwa mfano kuna maeneo mengine tulikuwa tunafuatwa, nakumbuka Nyasa sisi tulifuatwa, watu wanakuja, nisingependa tu kwa mfano watu wa siasa wanakuja wanaanza kutuambia, yani hao watu wa sheria na haki za binadamu wanakuja hapa wanafundisha masuala ya katiba, tunasubiri waondoke na sisi tupite tufute wote waliofundisha. Sasa unaanza kuona kwamba yani kwamba tunachoongelea ni kitu cha kitaifa. Lakini ile hali ya kusema basi tulitunze hili kama mchakato wa kitaifa haupo. Umekaa tu, watu wamekaa tu kuangalia vyama, kuangalia yani mahitaji yao binafsi.
Usiasa, siasa, maana ile si usiasa, siasa, naam.
Kwa hiyo serikali itoe uhuru wa watu kwenda kutoa hii elimu. Lakini sio tu kutoa elimu, na yenyewe ishiriki katika kutoa elimu kwa wananchi.
Ishiriki katika kutoa elimu.
Na nakala kwa mfano hizi nakala zote watu wapewe zote, rasimu, mtu akitaka kitu kuhusiana na masuala ya katiba aweze kupata, asome ili aweze kuwa na taarifa sahihi anapoenda kupiga kura, ajue anaenda kupiga kura nini na kwa nini.
Akipate. Naam.
Sio baada ya watu kupiga kura tunakaa he, hili nalo nililisemea ndio, kumbe
Ilikuwepo. Kumbe alipitwa.
kumbe alipitwa. Na yale maeneo ambayo kimsingi yamesahaulika, hamna redio, hamna nini, umeme wala nini, watu yani tuanze kuangalia jamii
Namna gani?
ziweze kuingizwa katika mifumo ili ziweze kushiriki katika masuala kama hayo.
Okay. Sawa sawa.
Na kwenye serikali za mikoa, serikali za mikoa kule ndo kwenye shida kule. Manake kule unaweza ukaenda watu wamekaa sijui wanawajibika wapi. Alafu mnaenda kule na nia. Kwa mfano tumeangalia wenzetu wa Mbeya walizuiwa baadhi ya maeneo kufanya. Mwanza kwa mfano walizuiwa baadhi ya maeneo kufanya. Kwa hiyo tunadhani kwamba ifike mahala swala la katiba liwe linapatikana kwa urahisi kwa kila mtu. Wazungu wanasema accessible. Yani mtu akitaka tu anapata chochote anachotaka kwenye masuala ya katiba.
Okay, accessibility.
Kwa wananchi wenyewe, wananchi kwa kweli yani pia wajitahidi kujisogeza Kwa mfano wanasikia leo tunaongelea katiba, basi wajitokeze kwa sababu hili ni swala lao na ni swala la kitaifa na la nchi yetu.
Wajitokeze kuja kupata lao wenyewe.
Kwa hiyo washiriki kujitokeza, lakini pia wasiache kuendelea kusema mambo yanayowahusu. Waendelee kama ambavyo wanaendelea. Sisi tumepita Kituo cha Haki na Sheria na Haki za Binadamu, watapita watu wengine, pengine serikali, waendelee kusema, yani wasije wakakaa kimya wakidhani kwamba au wameambiwa wapige kura ndio, wasiulize kwamba wewe unatuambia kama nani.
Okay.
Na taasisi ambazo sio za kiserikali, unajua kuna taasisi nyingi ziliomba kufanya elimu ya uraia, wafike huko wakazitoe hizo elimu.
Elimu ya uraia na wakafanya.
Lakini pia unajua kwa mfano upatikanaji wa katiba hizi pendekezo, kuna taasisi ambazo nimesikia nyingi tu walikuwa wanaomba kibali cha kuchangia serikali kuchapisha ili watu wasome.
Naam. Kuchapisha ili machapisho yawe mengi zaidi, nakala watu wazipate.
Ehe, kila mtu asome, at least kila mtu apate nakala yake. Basi serikali iwe nyepesi kuruhusu, iruhusu hizi taasisi ziweze kupata hivi vibali za kuweza kwenda kuchapisha, hata kama watatupia mchapishaji wao, basi waweze kupata.
Iruhusu.
Wananchi tusaidiane, ili swala ni letu.
Naam.
Lakini wito ni kwamba kwa kweli katiba pendekezwa kwa hali ilivyo, tukisema tupige kura ya maoni kwa mwaka huu itakuwa ngumu sana.
Na kwetu wote. Na okay. Kwa maana hiyo bado.
Itakuwa ngumu sana. Yes.
Aha, okay. Sasa labda pengine muda wetu wenyewe umeshatuishia dada Jelin. Labda pengine kuna kingine kipi ambacho nataka umalizie pengine kabla hatujaondoka studio.
Kimsingi tu nitoe wito tena kwamba tusije tukasahau tukaliacha hili taifa lenyewe, kwa sababu chanzo cha taifa ni katiba yenyewe.
Naam. Naam.
Ukiangalia tu mwanzo inakwambia kutakuwepo na Tanzania na nini na nini.
Naam.
Kwa hiyo tushiriki kuhakikisha kwamba tunalitengeneza taifa letu, mwanzo wake uwe mzuri kusudi tuweze kufanya mambo mengine ya maendeleo, kwamba tusiliache taifa au tusiache mchakato huu kwa watu fulani au kwa vikundi fulani au kwa kikundi, labda tuache mchakato kwa wanasiasa au tuache mchakato kwa wanasheria. Kila mtu ajue kwamba inamuhusu. Swala la katiba linamuhusu kwa sababu ni swala la kitaifa. Kwa hiyo tushiriki kwa namna yoyote ile.
Asante sana dada Jelin, naamini kabisa kwamba sasa wamesha kuipata hiyo ambayo mmekwenda kuifanya.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, huyo ni Jelin Fuko ambaye ni mwanasheria lakini vile vile ni mtafiti wa masuala ya katiba kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu. Moja kwa moja alikuwa akitujaribu kutupa namna ambavyo wao waliweza kuzungukia hayo maeneo na kuwapa wananchi elimu kuhusiana na hiyo elimu ya uraia pamoja na katiba na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujitokeza. Hilo ni fungu jingine la wanasheria kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambao wao waliweza kutawanyika kwa ajili ya wapo wengi, na tutaendelea kukufahamisha katika kipindi hiki hiki cha Pambanua hivyo na kusihi usikose. Lakini kumbuka hapo ndo tunafikia tamati ya kipindi hiki, lakini kumbuka Jumatano ijayo pia ni kipindi kingine ambacho kitakuwepo na tutaweza kukutana na wanasheria wengine ambao nao pia wataweza kutuelezea namna ambavyo waliweza kutembelea hayo maeneo mengine na kuweza kutazama. Lakini vile vile niweze kuwashukuru waliokuwa wakisimamia kipindi hiki akiwepo Geoffrey Kim Magawa, lakini vile vile Esther Mali ambaye moja kwa moja alikuwepo hapa Haki Hariri kipindi hiki, lakini vile vile bila kusahau nguvu kubwa kutoka kwao LHRC ambao ndio waandaaji na vile vile ndio wasimamizi ambao ndio waratibu wa kipindi hiki cha Pambanua. Mimi ni Ezekiel Mwambopo, hadi wakati mwingine, bye bye.